Wakiwa na TID eti kwa sababu sitoi wimbo au nyimbo eti sina kazi. Angali alivyo stupid boy, alivyo stupid bombo clat hypocrite chichiman. Mimi na uwezo wa kukaa miaka 10 bila wimbo mpya na show zinapigika. Unaposema sina kazi, Kongo nilienda kufanya nini? Nilivyokuwa na Bushoke, sio kwenye festival. Watanzania, ingieni kwenye Google, andika Dudubaya Kongo. Wewe andikeni tu Dudubaya Kongo, alafu utaona hiyo show. Alafu hapo nimeenda nimeshaanza kumwa. Angalieni konki niliyofanya Rayvanny wa Kongo wanavyoimba, na nilikuwa napiga live na bendi hiyo. Ni mwezi wa 7 2024. Alafu unaniambia mimi sina kazi. Alafu unavyo demand mimi nitoe nyimbo. Nimeshawaambia Clouds, EFM, East Africa TV na radio mpaka Wasafi sitaki interview. Wasafi kila saa mnanitaka interview, nilishakataa. Mlinitaka kwenye refresh nifuata hapa Balibichi nikasema sitaki. Media zote kubwa hampigagi nyimbo zangu for many years. Hamnipagi show for many years. Uwezo ukaniita mimi kwa interview ya nusu saa, then kesho yake ucheze muziki wangu. Na akili nyingi sana alinipa Mwenyezi Mungu. Mimi sio wapumbavu akina TID. Mmemaliza naye interview, kesho ampigi nyimbo zake kwa sababu nilimakapi. Mnawaita akina Chidi Benz nusu saa, kesho nyimbo zako hazipigwi. Na ndio maana nishawaambia redio zote na TV zote, mkitaka interview na mimi pigeni nyimbo zangu mwaka mzima, alafu ndio tufanye interview. Ndio maana nafanyaga interview na TV online. Mimi ni Putin, mimi ni mpambanaji, mimi ni mbabe wa vita. Alafu unaposema unataka mimi nitoe nyimbo, mimi nishasema hata nikitoa nyimbo sasa hivi, nina nyimbo kibao karibu 10 nimesha rekodi na nitakuwa naziweka kwenye YouTube baada ya Mambas 24 TV kuanza kazi. Nikasema siwezi kuwaletea nyimbo au siwezi kumpa nyimbo DJ na mtangazaji ambaye mikono yake inanuka mavi. Nyimbo zangu zinapigwa na DJ na mtangazaji ambaye mikono yake inanuka damu ya Yesu Kristo. Ninaposema mikono yako inanuka mavi, unajua namaanisha nini? Watanzania na watu wote duniani mnajua mwanamke na mwanaume wakiwa wanafanya mapenzi, wakimaliza, anayemfuta mwenzake ni nani? Si ni mwanamke ndo anamfuta mwanaume? Alafu baada ya hapo mwanamke ndo anaenda bafuni kujiosha. Sasa haya yanayopigwa miti, majamaa yanavyowachimba, zile zakari zinatokaga na mavi. Kwa baada ya jamaa kumaliza ule mdudu una mavi, sasa hawa jamaa ma DJ, watangazaji wa kiume, ndio na yeye anaanza kulifuta lile jamaa. Haya mpenzi wangu, na kufuta mme wangu. Na jamaa linasema haya mke wangu, asante kwa kunifuta. Kwa hiyo kazi ya mikono yao inayoifanya ya kwanza, ukiachilia DJ na utangazaji, ni kufuta madude ya wanaume yenye mavi. Kwa hiyo mikono yenu inanuka mavi. Kwa hiyo siwezi mziki wangu ukapigwa na DJ na mtangazaji ambaye mikono yake inanuka mavi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad. This is Mambas 24. We under God. We live your life, man.
Naam bwana, hayo ni maneno ya Dudubaya baada ya kile ambacho yeye mwenyewe anaamini kwamba ndo kinachoendelea katika industry, na amesema kwamba hawezi tena kufanya interview na mainstream media yeyote, kwani waga hawapigi nyimbo zake. Lakini pia alikuwa anadondosha madongo moja kwa moja kwenda kwa Mchaga OG pamoja na TID baada ya kufanya interview na kumsema vibaya, kudai kwamba yeye hana kazi.
Andika hapa chini katika caption baada ya kuposti hiyo video, Dudubaya ameandika kwamba bwana Mamba haikwepeki, msizani kwamba mnavoninyima show zenu za kishetani hapa Bongo na nchi zingine pia uwaga sipati show. Amemtagi hapo Diamond, amemtagi Alikiba, amemtagi Wasafi, amemtagi na Mchaga OG. Kutokana na kauli hizo ambazo amezitoa huyu si mwingine bali ni Dudubaya. Hapa comment zimemwagika za kutosha. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, binafsi sioni haja ya wewe anko kutoa wimbo, ulisha tuimbia na kutoa na mahiti tangu mwaka 2000. Sasa hivi tuna enjoy unachokifanya, hakuna msukuma fala. Ameandika hivyo, anaitwa Ziggy wa kimataifa. Lakini pia hapa kuna mdau mwingine anakwenda kwa jina la Official Chichi ameandika kwamba bwana wapige miti hadi wajue Mamba 24 ni nani. Kuna mwingine amesema kwamba bwana bora nimesikia neno Bahari Beach nimefurahi. Mwingine ameandika kwamba bwana Bombo mani hypocrite Chichi mani, huyu brother bwana, wanasema kwamba you better watch your back. Haya, kuna mwingine amesema kwamba bwana hawa jamaa kweli kazi wanayo, jamaa ameamua kweli kuwasema kila siku. Haya, kuna mwingine amesema kwamba bwana anko tusiwasamee kabisa hawa watu. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Mamba 24 you better watch your back, Mchaga OG umeyakanyaga. Inaonyesha kwamba kitendo ambacho amekifanya Mchaga OG bwana kumsema Dudubaya kwamba hana kazi wakati anafanya mahojiano na TID ni kitu ambacho Dudubaya kimemkera kweli kweli na haachi kukizungumzia, maana hii ni takriban kama video ya 4 hivi Dudubaya anamzungumzia Mchaga OG. Zena amekuja hapa amecomment naye pia ameandika kwamba bwana amemchokoza wenyewe huyu, sasa mpaka nilivyoona posti yake nikapunguza sauti. Nimejua tu kwamba maana watoto wangeniona mimi sina akili. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana kama mkemia mkuu wa Mamba 24 tunawatangazia show ya tarehe 10 mwezi wa 7, tutawapiga miti live wote waliotajwa na mkuu wetu. Live live ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja hapa ameuliza, amesema da, kumbe watu huwa wanachimbwa. Amekuja kuuliza hivyo baada ya kuona hiyo posti ya Dudubaya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.